Habari za wakati huu tena, mpendwa mfuatiliaji wa YouTube channel yangu au wa YouTube channel yetu ya Ibrahim Official. Sasa leo kuna video fupi ambayo nimeiandaa tena. Kama umekuwa ukifuatilia video zangu za nyuma hapo, nimekuwa nikielezea juu ya masuala mazima yanayohusiana na teknolojia, na siku chache hapo nyuma nimeposti video ambayo tulijaribu kuelezea juu ya application kwa wale ndugu zangu Waislamu, application ya Swahili Qurani, na tukajaribu kuangalia review yake kwa ufupi. Hatukuchimba sana ndani, na nikaahidi kwamba nitakuja na video nyingine ambayo itakuwa ikielekeza na ikielezea namna gani basi tunavyoweza kuendelea kusoma na kujifunza. Na nitoe tu angalizo, hii si kwa ndugu zangu tu Waislamu, lakini pia hata kwa ndugu zangu wa Kristo. Ziko application nyingi sana nyingi sana ambazo unaweza ukazidownload Google Play Store kwa ajili ya kusoma, kwa ajili ya kuendelea kujifunza. Katika hizo ziko application ambazo ni za dini, na application hizo ni kama vitabu vya mafundisho ya dini, yaani vitabu vitakatifu kama Qur'ani, Biblia. Sasa tulianza review yetu kwa wale Waislamu, tukajaribu kuiangalia Al-Qur'an, kitabu cha Qur'ani kwa sehemu. Sasa leo nimekuandalia tena video ambayo inaelezea zaidi juu ya ile application yetu. Okay. Bila kupoteza muda naomba tuanze. Nitaifungua application yetu Swahili Qur'ani ambayo ni hii hapa. Kama unavyoweza kuona application ina load, na hii ni free. Hii application baada ya wewe kuinstall kwenye smartphone yako, basi moja kwa moja unaweza kuendelea kusoma na kujifunza pasi na kuwa na bando. Yako mambo katika hii application unaweza ukayasoma kwa kutumia amini mpaka uwe online, lakini viko vitu ambavyo unaweza kuendelea kujifunza taratibu pasi na kuwa na bando hata kwa ule muda ambao ni extra. Kwa hivyo nijaribu kuelezea tu kwa sehemu kwenye ile video ya kwanza. Sasa hivi nataka tuende kipengele kimoja kimoja tujaribu kuangalia inakuja kuwaje. Na kwa kuanza leo tutaanza na kipengele cha kwanza ambacho kimeandikwa Swahili Qur'an. Hiki hapa. Unapokifungua kipengele hiki hapa, kuna paragrafu mbili ambazo utakutana nazo. Paragrafu ya kwanza inakwambia Qur'ani Swahili Translation. Paragrafu ya pili inakwambia Qur'ani Swahili Translation with the audio, yani ni tafsiri lakini pia iko na audio, kwa maana ya kwamba unaweza ukasoma na wakati huo huo ukawa ukisikiliza. Na hii inasaidia sana. Kwa mfano, unakutana na changamoto labda matamshi kwenye utamkaji wa herufi, unasoma Qur'ani lakini sasa kuna kipengele ukawa unajaribu kujiuliza kwamba utakitamka vipi, basi hii inakurahisishia. Unaweza ukaplay wakati unakiona pakawa na mtu anasoma alafu unasikiliza, baada ya hapo unarudia unasoma, hivyo hivyo unakuwa unajifunza. Sasa hicho tutakielezea zaidi wakati ujao. Kwa sasa hivi tuangalie kipengele cha kwanza ambacho ni Qur'ani Swahili Translation. Na hili neno translation ni neno la Kiingereza, maana yake ni tafsiri tu, halina maana nyingine tofauti, yani ni tafsiri. Unaposema translation maana yake ni tafsiri. Kwa hiyo hapo kwa maana nyingine tunaweza tukasema Qur'ani Swahili Translation maana yake Qur'ani Swahili tafsiri, yani kitabu cha Qur'ani kwa tafsiri ya Kiswahili. Okay, tujaribu twende tufungue moja kwa moja. Kama unavyoona zimefunguka sura zote zilizoko katika Qur'an kama ambavyo unaona, sura ya kwanza, kwanza sura ya kwanza Suratul Fatiha, sura ya pili Al-Baqara, na zimepangwa katika mtiririko wa namba kama unavyoona, unavyoweza kuona, utasoma, utashuka, utashuka mpaka sura ya mwisho kabisa ya 103 kama sijakosea. Ngoja tushuke chini ili uweze kuona. Ya 114, sorry nilikosea pale mwanzo. Kwa hiyo mpaka sura ya mwisho ya 114 ambayo ni An-Nas, Qul Nas. Kwa hiyo turudi moja kwa moja pale mwanzo tujaribu kuona sasa kwamba inakuwaje.
Kwa mfano ukishaingia katika huu upande wa kwanza utakutana na sura ziko hapa. Sura ya kwanza, ya pili mpaka ya mwisho, sura ya 114. Na sura ya kwanza Suratul Fatiha imeandikwa kabisa the opening, yani ufunguzi. Hii Suratul Fatiha ndio ufunguzi wa Qur'ani. Kwa hiyo tutaifungua tujaribu kuona ya kama ambavyo unaweza ukaona hapo maelezo yako wazi. Suratul Fatiha, sura ina aya ngapi? Unaweza ukasoma, wamekuandikia kabisa kwamba 1, 2, 3. Ukiangalia huko pembeni upande huu kama ambavyo unaweza kuona. Kwa hiyo Suratul Fatiha ina aya 7 ukiweka na bismillah. Kwa hiyo kama ambavyo unaweza kuona hapa kuna maandishi ya Kiarabu ambayo ndio Al-Qur'ani yenyewe, lakini kuna tafsiri ambayo ni kwa Kiswahili. Kwa mfano hapo Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sifa njema zote zinamstahili Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe. Arrahmanir Rahim, mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Maliki Yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu tunakuabudu na wewe peke yako ndo tunakuomba msaada. Ihdina siratal mustaqim, tuongoe au tuongoze njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Njia ya wale uliowaneemesha na si njia ya wale uliowakasirikia wala waliopotea. Kwa hiyo kama ambapo unaweza ukaona hii ni tafsiri. Kwa hiyo kupitia hii tafsiri unaweza ukaelewa maana ya Qur'an. Yaani unaweza ukatoka hapa ni mwalimu kabisa. Na kitu pekee ambacho nimekipenda pia katika hii application ni kwamba inadadavua, inafafanua, inaelezea, inakupa reference ya moja kwa moja kama ambavyo tutaona hapo mbele. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha kwanza ambacho tumejaribu kukiangalia katika upande wa hii application. Asante sana kwa kutazama video hii na usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment. Na jambo lingine ambalo ningependa kuongezea hapo, tumeanza na Al-Qur'an. Tumeelezea. Bado viko vitabu vingi sana ambavyo nitakuja nivielezee kwa kadri muda utakavyokuwa unaturuhusu, lakini ninategemea sana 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 comment zako, sababu unapo comment kwamba labda nimeelewa video imekusaidia kwa kiwango fulani kuelewa kitu fulani, lakini pia ungetamani kujua kitu fulani, niandikie hapo kwenye comments, na mimi sita nitakuletea video kutokana na kile ambacho utakuwa umeuliza. Okay, thanks for watching na nikutakie wakati mzuri mpaka wakati ujao.